Nataka niongee hivi. Unajua mimi nashangaa na mimi nitaongea mada ya Gachagua. Unajua Gachagua anajaribu kufool Kenyans. Na ukiangalia huyu Gachagua ni mtu ambaye alishatolewa serikalini, ambaye anafaa akuwe ananyamaza. Maana nikikumbuka mtu kama Sonko alipokuwa governor, wakati alikuwa impeach alinyamaza. Waititu mwenye ako jela sasa pia yeye alinyamaza. Itakuwaje Gachagua anatembea akipayuka payuka huku nje? Tukaona akakuja akaleta kitu inaitwa Gema. Anataka kugawanya wana Nairobi, anataka kugawanya Wakenya. Wacha tuseme hivi, Gachagua kama anasema ati yeye anataka kuwa rais, utakuwaje rais wa kabila moja? Unaongelea tu kabila ya mlima. Wewe ni mkabila na wewe ni mbaguzi na wewe ni mtu ambaye hauwezi saidia na hauna maono na hauna uongozi. Wewe kazi yako tunakujua, uliibia Wakenya milioni 700 mpaka leo hii hatujawahi jua ilienda wapi. Wewe ndio unatembea ukipayuka hapa na kule. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua anafaa aheshimu watu. Anaanza kusema, anajipiga kifua, anasema ati kutoka aingie kwa serikali, atoke kwa serikali amini. Anasema wale PS aliacha pale Ruto hajawahi waguza. Ni kumaanisha yani anajipiga kifua, anaona ati ma PS wake bado wako pale. Bwana, wacha nikuambie, ile ni msumeno na itawakata. Na itawakata. Ruto alisema hii kisu amepatiwa si ya kukata mboga, ni ya kukata Gachagua. Na ndio kwa maana anakukata. Akatangulia kukuondoa kwa serikali. Leo hii unapayuka hapa na kule. Wewe ndo mmoja tulisikia ukisema ati Ruto asijaribu kanyaga Meru. Tulikwambia Gachagua bwana, mimi nakukumbusha 1969 ambaye watu kule Nyanza walijaribu kupiga Kenyatta na mayai, waliona cha mchamakuni. Na mimi wacha nikwambie Gachagua, Ruto anaweza kuja kufanya mkutano hata mbele ya boma lako. Gachagua yeye ukiangalia akachukua barabara anaipeleka kwa hoteli yake, na ni barabara ya umma. Alafu mnakuja kusema Gachagua anaweza kuwa kiongozi. Kiongozi gani? Mwenye anajipenda anajipendelea. Mimi nasema hivi, Gachagua lazima awekwe ndani, na lazima Gachagua awekwe, hata Waititu amewekwa ndani. Kwani Gachagua yeye ni pesa? Tunakuambia Gachagua, hautatishia Wakenya na hautatembea ukipayuka. Unaenda kupanga ati Waluya, unaweza panga Mluya mgani? Ati unatuletea Gema. Bwana, potelea hiyo. Nikimalizia hivi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye yeye siasa zake hakuna mwanasiasa anaweza igwa na Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Raila Amolo Odinga yeye ni mkomavu kwa siasa, na Raila Amolo Odinga hakuna serikali hapa Kenya imeendelea bila mkono wake.
Piga makofi.
Na mimi nasema hivi, ukiangalia Raila ndo huyo amechukua Kasmuel. Kasmuel ndo huki ametoka tu juzi nje. Saa hii tunaona Kasmuel ako pale. Tunaona tena, tunaona pia Gaucho ako pale. Ndugu zetu hapa hivi ambao wenyewe walikataa kufuata kukuwa na msimamo, ndio hiyo wanatapatapa hapa nje. Kwa hivyo mimi nasema hivi, siasa ni ukuwe na msimamo, sio leo uko huku na kesho uko huku, unataka ukule huku una hiyo. Acha nikwambie, hiyo haina msimamo. Raila amesimama na msimamo wake until mpaka amezeeka. Na mimi nasema kiongozi wa kuigwa katika taifa la Kenya ni Raila Amolo Odinga kwa siasa zao na Uhuru Kenyatta, not Uhuru Kenyatta, Ruto. Ukiangalia Samoei Ruto, Ruto yeye siasa zake Ruto, wacha niwaambie na mimi wacha tu niwaulize.
Wewe ni nani bwana?
Je, wewe unasema ati Ruto atatoka? Kama Ruto amekuwa deputy president mpaka Uhuru akampatia jina Tangatanga na ameenda mlima na akawachanganya na wakaingia box na akaingia ndani. Sasa hivi wanataka tumwasaidie kuwatoa. Wana wacha tuseme hivi. Saa hii tunasema Ruto anaenda kurudi miaka 10 bila break. You like it or not. Na mimi naona wengine mkikufa hapa mtabaki mnachanganyikiwa. 10 bila break, Ruto my president. Thank you.
Asante sana.